Ninamshangilia Mungu juu ya hilo.
Amen.
Hao hapa ni wawili waliofuatana. Yupo mwingine yule pale mchungaji ni mgonjwa, ni Mambeta. Yupo mahali pale. Yupo wa kwanza wale na watoto wanne tu ambao Mungu ameniwezesha. Ninamwomba Mungu azidi kunisaidia kwenye eneo la imani. Nizidi kusimama katika imani. Maana imani ndio itakayoniweza kunisimamisha juu ya yoyote. Mungu awabariki.
Amen. Karibu sana. Mgonjwa yuko wapi? Ni wewe na
Samuel njoo.
unauma sana?
Asikii vizuri kidogo masikio.
Asikii vizuri.
Ghafla masikio yakawa asikii na macho
Haina shida. Asikii kabisa, unasikia.
anasikia lakini mpaka yani sasa hivi uongeze sauti ya kuongea. Na anasema macho kama haoni tena vizuri. Yani hata afya imeharibika.
Sawa. Haina shida. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya Samueli. Naruhusu nguvu zako zipite ndani yake katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mwabudu Mungu kwa wimbo aliyokuwa anaimba mama. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Touch Holy Spirit of God. Kwani ni jambo liseme, litaje, liseme, litaje, kwani ni jambo kwani ni jambo liseme, litaje, liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo? Soma tu. Unaitwa nani?
Samuel Shangemia.
Una miaka mingapi?
13.
Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Unakuaga wangapi?
Nakwanga kwenye top 3, wa kwanza, wa pili au wa tatu.
Mama, ukilikuja kwamba Samu anasikia.
Ndiyo.
Eh? Si ulikuwa mpaka uongeze sauti.
Tena unaweza ukamtuma nenda dukani akaleta chumvi anakuletea viberiti.
Umemtuma shule anakuja na beli. Kwa hiyo mtu akiongea hapa bila mic kwa sauti ya chini akasikia, maana yake anasikia. Si sawa? Yesu ni Bwana. Wakati nakuombea Samuel ulikuwa unasikiaje?
Yaani nilikuwa najisikia masikio yangu yani yalikuwa yani yanalia si yani kama bajaji ikiwa inarudi nyuma yako.
Aha. Sasa unasikiaje?
Sasa hivi nasikia kabisa, afu nasikia, afu nilikuwa najisikia yani ovyo ovyo, lakini sasa hivi najisikia mwili wangu kabisa umechangamka.
Mpigie Yesu makofi. Kwa yale maombi ambayo tulikuwa tunayaomba maalum kwa ajili ya saa Mungu amponye ndoa yamejibiwa sasa. Kwa hiyo Mungu hapotezaji maombi, kwa sababu unaweza ukaombea kitu ukaona kinachelewa kutokea kwenye mwili ukafikiri Mungu ameshindwa au labda ameforward, lakini huwa anakuwa amejibu, ila muda wa kuonekana kwenye mwili ndio unatofautiana. Kwa muda wa kuona yale ambayo mnayaomba kwa Samueli, Yesu amelifanya, na utakuwa bora, utakuwa baraka kwa familia katika jina la Yesu. Endelea, watu waendelee nani na.
Nimekisahau wakati tunaweka yale.